Wow, I told you I'll be back to bring our sister Phanice to give us her testimony. Dada yetu Phanice, nimeeleza watu unatokea, sijui kama nimekosea kusema pale unakotokea, unatokea Bukembe.
Natokea Bukembe. Bukembe iko Bungoma County.
Bungoma County.
That is Kanduyi constituency.
Aha.
Yeah.
Okay.
Bukembe East Ward.
Oh, unajua pia ward?
Kabisa.
Village?
Village bado ni Bukembe.
Okay.
Yeah.
Eleza kidogo wewe ni nani haswa?
Kwa majina naitwa Phanice Wanyama. Phanice Wanyama ni mama, tena ni mke.
Ehe.
Kwa hivyo ninafurahi sana kuwa kwenye Pendo TV leo.
Waume hupendwa kama ni mke anapenda kuitwa mke wa hivyo, wanaume wanapenda hivyo.
Ehe.
Eh.
Kwa hivyo mi ni mke wa ndugu mmoja anaitwa Fred Juma, na tumebarikiwa na binti wawili na kijana mmoja.
Wow. Wow.
Yeah.
Miaka mingapi na ngapi?
Miaka 12, miaka 10 na miaka 8.
Wow. Kubalance nayo 12, miaka 2 kapita, 10, miaka 2 kapita, then 8.
Hapo sasa ndio tumeshikilia.
You are blessed, my sister.
Yes.
Ulinigusia tu kidogo kuhusu ushuhuda wako and I felt ni ushuhuda ambao unagusa sana watu. Kwa hiyo napenda kwamba utuhadithie kidogo yale ambayo Mungu amefanya katika maisha yako. Karibu sana. Please just tell us what God has done in your life. Anatoa walio chini akiwafanya kukaa na wafalme. Anakumbuka waliokuwa wanakaa wanalala kwenye magunia. Mungu huyu ni Mungu mwaminifu.
Kabisa.
Napenda nikupe muda tu wewe utueleze ushuhuda wako. Karibu sana my sister.
Nashukuru sana.
Nitakuja kutumaliza pamoja nawe.
Asante.
Amina.
Nashukuru. Kwa hivyo ninataka kushukuru Mungu kwa sababu ya umbali huu ambao ameweza kunitoa. Mimi ni ushuhuda kwa wengi, haswa kwa wale ambao wananijua kutoka tangu nizaliwe ama kutoka nikikuwa mdogo mpaka wakati huu. Na nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya huo umbali, maana sikuwa chochote, sikuwa mtu, sikuwa na jina, lakini sasa hivi mahali nimefika, I just thank God for that. Kwanza kabisa mimi ni firstborn ama mzaliwa wa kwanza kwetu, na kidogo nimelelewa kwa familia ambayo kidogo iko chini, ama familia yetu ilikuwa chini, lakini kwa sasa nataka kushukuru Mungu kwa sababu familia yetu at least ina jina kwa sababu ya firstborn wao. Na haijakuwa rahisi sana, imegharimu mkono wa Mwenyezi Mungu na neema zake. Kwanza kabisa tuko kwetu tumezaliwa tukiwa watu 7, mimi nikiwa firstborn. Na kwa sababu ya ile ugumu wa maisha ambayo wazazi wangu waliweza kukua, hata sikubahatika kusoma kufika mbali sana. Kama wengi wanafikiria maybe kusoma unaweza faulu ama faidika sana ama unaweza pata kila kitu. Basi mimi niko hapa kukuchallenge ya kwamba sio hivyo. Ni neema za Mwenyezi Mungu na kibali cha Mwenyezi Mungu kikiwa juu yako, hakika unaweza fika mbali. Nakumbuka vizuri sana, tulikuwa tunalala njaa. Nyumba yetu ilikuwa na room moja, sisi watu 7 na baba yetu na mama yetu. Ninakumbuka vizuri sana hata mvua ilikuwa ikinyesha, tunasongesha malazi tunaweka kwa kona moja. Mvua ikiisha tuchote maji ndio tulale. Lakini sasa hivi ni ndoto tu. Na kusoma kwangu pia hakukuwa kuzuri sana kwa sababu ya ile nafasi wazazi wangu waliweza kuwa ndani, na kwa sababu niliona, unajua pale nyuma ilikuwa wazazi walikuwa wanapenda watoto wavulana sana, hao ndio wangesoma. Kwa hivyo yule mwenye alikuwa ananifuata alikuwa mvulana pia. Lakini kwa sababu ya 1 2 3 mimi sikuendelea nikafika mbali sana. Ndo nilikuwa na ndoto sana, nikasema nitafika university, nitakuwa ABCD, lakini kwa sababu ya hali ya maisha ya wazazi wangu sikuweza kufika mbali sana. Lakini bado nilikuwa na ndoto, nikasema Kama hii magari iko hapa duniani, kuna siku nitaendesha. Kama nyumba nzuri ziko, wazazi wangu watalala mahali kuzuri na hata mimi nitaishi kwa nyumba mzuri. Kwa hali hiyo hiyo, unajua wakati unapitia hali ngumu, kuna mwenzako mahali pia anapitia hali ngumu. Kwa hivyo mkipatana kuliwaza, mnakutana na mnaanza tena maisha ingine yenye haina future. Si mnanielewa nikisema hivyo? Yaani unakutana na mwenzako anakwambia hata yeye pia baba yake alikufa, na ama na wewe naye pia unasema hata mimi napitia hali ngumu, na anasema si tuishi basi, tuende tuishi. Yaani na hivyo ndio tulipata wengine ndoa, tukaanza kuishi hivyo hivyo tena bila future. Lakini bado nilikuwa na hizo ndoto zilikuwa live ndani ya maisha yangu. Wakati nilipata ndoa, kazi yenye nilikuwa nafanya nilipata kwa area watu wanauza ndizi na avocado na ngwashe ama viazi. Nakaa karibu na barabara lami. Vile mnasikia malori zilikuwa zimepanga lami nini, hao ndio watu tulikuwa tunauzia viazi. Na mimi nikajoin hapo kwa sababu hapo you don't need any certificate. Si ni viazi na kuenda na kuuza hivyo. Na nikawa nauliza Mungu, mimi naweza kuwa kitu gani? Na ninaweza chukua nafasi gani na nikabadilisha pia maisha ya watu wengine? Nataka kuambia ladies ambao wananitazama kwa leo ama wale wananisikiza kwa leo ya kwamba una uwezo ndani ya mikono yako. Hata kama umesoma ama haujasoma, una uwezo. Na mimi mwenyewe nina ushuhuda kwa hilo. Nilikuwa nauza nikimuomba Mungu sana, siku moja jina langu libadilike. Na kwa hali hiyo ninashukuru sana wachungaji ambao huleta good information kanisani. Ninashukuru sana kwa sababu ninakumbuka that time nilikuwa information ilikuja kanisani kwetu kupitia kwa mchungaji, na watu wengi hawakuichukulia, lakini mimi nikaona hapa ni kama Mungu amelenga mimi, si hao watu wengine. Na hapo ndipo maisha yangu ilianza kubadilika. Hapo ndipo ndoto zangu zilianza sasa kuonekana. Watu wengi wakaanza kuambia mume wangu ya kwamba we unaachilia huyu mke wako na sura nzuri hii, anaenda kutembea huko watamchukua. Mimi nikaambia mume wangu, kama Mungu atanibariki, kama Mungu ameleta ufunguo wa baraka, wacha mimi nikupokee na tusonge mbele. Hapo ndipo maisha yangu ilianza kubadilika. Na sasa hivi vile tunaongea, wale wale ambao walikuwa wanadharau, wale wale ambao walikuwa wanaongea maneno mabaya, wamebadilisha. Hata kuniita jina imekuwa ngumu. Wananiita tu ule madam mwenye anatoka kwa gate ya black. Yaani ni vigumu sana. Kwa sababu gani? Mungu ametenda ndani ya maisha yangu. Ni kazi ambayo nilianza kazi tu kimchezo mchezo, wanasema anauza dawa, sijui anafanya nini, lakini hiyo ndio imenibariki mpaka wa leo hii. Ninakumbuka nikiwa miaka 7 nilikuwa natamani sana kuendesha gari. Nikiona mama anaendesha gari kila mahali, ninasema, najiuliza maswali, na Mungu mimi, je, kuna siku tu nitakalia kwa hii kiti? Hata wachana na kuendesha, nikalie tu na nione hii gari ina feel namna gani hii kiti ya driver. As we are talking, I'm the driver of my own car. Na si kwa masomo, ni neema ya Mwenyezi Mungu. Kuna nguvu katika kumtegemea Mwenyezi Mungu. Si masomo, si chochote. Kibali cha Mungu. Kila wakati mimi huombea watoto wangu ya kwamba Mungu awapee kibali. Si kila kitu chochote, bali ni kibali. Maana ninajua kibali kitawapitisha mahali ambapo certificate haiwezi kuwapitisha. Mimi nimekaa katika hoteli ambayo sidhani kama watu wengi wameweza kukaa pale. 5-star hotel. Mimi nimesafiri katika nje ya Afrika, si hata nje ya Kenya, nje ya Kenya, bali nje ya Afrika. Kwa neema tu na kibali cha Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nataka kutia watu moyo, wale ambao wananisikiliza na wale ambao wananiona, ya kwamba usijidharau, haswa wa mama. Amka asubuhi, jua ni nini unaweza kifanya na ubadilishe maisha. Nilikuwa najiuliza kwa nini Biblia huwa inasema mwanamke mjinga anavunja nyumba yake. So nilikuwa najiuliza mwanamke anavunja nyumba na si yeye mwenye alijenga. Kumbe ilikuwa inamaanisha mwanamke ndiye anafaa kujenga. Kwa hivyo hata akiamua kubomoa pia anaweza kubomoa. Na hii uwezo iko. Kuna wamama ambao wametegemea tu wazee wao, ya kwamba mzee asipoleta Mzee asipoleta kiberiti hakuna moto kuwaka. Nataka kuwa challenge leo na kuwatia moyo ya kwamba unaweza badilisha boma lako, unaweza jenga nyumba ya kifahari kwa sababu Mungu amekuweka pale na una nguvu na una uwezo. You can pay school fees as a mother or as a lady. Si lazima uulize mzee ni pesa ngapi umelipa sijui whatever. No, kwa sababu tu Mungu anaweza kukutumia. Na mimi mwenyewe ni life testimony. Nataka kushukuru Mungu kwa sababu ya huo umbali, na ninajua ninaenda mbali, na nataka kutia watu wote moyo, wale ambao kidogo masomo haikuwa nzuri kidogo, pengine ulizaliwa ulitoka kwa familia ile ambayo unaona haiwezi, wewe una uwezo wa kukatisha ile generation ya umaskini. Una uwezo. Mimi nilisema kama nilizaliwa kwa familia ambayo haijiwezi, basi uwezo mimi ninao wa kubadilisha familia yetu. Ninao uwezo wa kubadilisha jina. Kama firstborn, nina uwezo wa kubadilisha familia yetu. Maana wakati wewe ni firstborn, umebeba hiyo jamii. Kama utaiangusha, basi hiyo jamii itaanguka. Kama utafaulu, basi hiyo jamii imefaulu. Nashukuru Mungu kwa sababu wale ambao wako nyuma yangu wamefaulu na wengine wanaendelea kufaulu. Na kwetu pia jina limebadilika. Hata mimi mwenyewe jina limebadilika. Nilikuwa naitwa mama ule anauza avocado, mama fulani, lakini saa hii at least mtu anaweza sema how are you madam? Si kwa sababu ya mambo mengi, bali ni kwa sababu nilimtegemea Mungu. Sikuwa najua kuomba, lakini kwa sababu nilijua kuna nguvu katika kuomba, ilibidi nijifunze. Kwetu tulikuwa kwingine kwenye maybe hungefunzwa kuomba, lakini wakati nilijoin kanisa yenye ilinifunza kuomba, nikajua kuomba na nikajua nguvu zenye ziko katika maombi, nikaanza kuomba, na hapo ndipo maisha yangu yameweza kubadilika. Kwa hivyo usiwahi jidharau. Mahali ambapo uko, uko kwa malengo ya Mwenyezi Mungu, ndiye amekuweka pale. Kama wewe ni mama, umepandwa pale kwa makusudio. Kama wewe ni mzee, uko kwa hiyo boma kwa makusudio. Kama wewe ni kijana, uko na nafasi yako mzuri ambayo unafaa kuicheza vizuri. Na hakuna mtu ambaye aliweza, ambaye Mungu hamjui ama Mungu hana mipango mizuri na yeye. Kila mtu Mungu ana mipango yake iliyokamilika, kama tu utajitambua wewe ni nani. Wakati nilikuwa naona tu watu kwa TV, ai, wamevaa vizuri, ninatamani, najiuliza maswali, hata mimi Mungu naweza kuwa kama ule? Hata mimi naweza kuvaa nguo mzuri kama hiyo? Hata mimi naweza vaa vizuri? Leo hii sio ndoto kwangu, kwa sababu ya kumtegemea Mungu na pia kuwa na bidii. Mimi ni yule mtu ambaye niko focused. Hata jirani aseme nini, nikijua mahali ninaenda, ni hivyo ndio nafanya. Bora nijue ninafanya hili kumpendeza Mungu na pia kwa manufaa yangu. Kwa hivyo usifanye, na wakati mwingine kuna watu wanasikiliza sana opinions za watu wengine. Kuna mtu anaishi na mke wake, lakini anasikiliza watu wengine wanasema nini kuhusu mke wake, ndiye anakuja kumuuliza ati wewe huwa unatembea na si wewe unaishi na yeye mwenyewe. Ama kuna wamama wengi wanapenda kusikiliza maneno sana kuhusu mume wake ama jamii yake. Usisikilize maneno ya watu wengine, opinions za watu wengine hazikuhusu na hazihusu maisha yako. Ni Mungu tu ndiye anajalisha kwa maisha yako na bidii ambayo utaweza kuifanya. Nataka kuongea pia na housewives, wale ambao wanaona yani wanategemea tu, unakaa tu unangoja. Dunia ya sasa imebadilika kabisa, ni kusaidiana. Mwingine akasema sasa ndoa ni kupatana. Huyu analeta, huyu analeta. Kuna shares. Si ati sasa ni mzee tu, yani hata mzee akisema sasa toa chako tu kimoja, hakuna. Hapana, hiyo maisha imeisha. Amka ufanye hata kama ni biashara ndogo na uombe Mungu. Kama unaenda kanisani, utoe tithe kwa ile kidogo ambayo umepata, na Mungu ataendelea kupanua. Nakumbuka vizuri sana mimi nilifunzwa kanisani kutoa tithe. Nilikuwa naona tithe ni maybe ni kwa masalio. Yaani ile ukisha spend ukimaliza sasa ile inabaki ndiyo tithe. Lakini nikaambiwa tithe ni 10% of what you have got. Kuanzia hiyo siku nakumbuka my first salary.
Mahali ambapo niko kwa sasa ilikuwa 1000 shillings, na nikaenda nikatithe 100 shillings. Nilicalculate tu vizuri na nikaona tithe ni 100. Na ninakumbuka vizuri wakati mchungaji wetu alisema watu waandike chini ni nini wanataka na walete hizo vijikaratasi. Niliandika na nikasema nataka kutithe 10,000. Nataka tithe yangu iwe 10,000 every time whenever I tithe, ama isikuwe chini ya hiyo. I thank God because today as we are talking, my pastor ni mshuhuda. My tithe ijawahi enda chini ya 10,000 every month. Kuna nguvu kwa kutoa. Wacha kutarajia. Unatoa nini? Usiseme mimi sijiwezi. Hakuna mtu ajiwezi. Hata kuna wale viwete wanashona viatu, lakini kuna watu wako na miguu, wako na mikono, wako na macho, wako na kila kitu, lakini bado wanasema hawajiwezi. Wakati huu wa corona wanangoja msaada na wako huku Western kwetu. Na sasa mtu wa Nairobi ambaye amefungiwa kwa nyumba naye atasema nini? Wewe huko Western una shamba, unaweza fanya biashara, unaweza uza mboga, unaweza uza kuni, unaweza fanya biashara ndogo ndogo hizi ukainuka. Shida tu yenye nimekuja kuelewa, watu wakishabarikiwa wanakula, wanasahau ni nani aliwapea hizo pesa ama haya mafanikio yametokana na kitu gani. Ni vizuri kuhusisha yule ambaye ameweza kukusaidia, ambaye ni Mungu. Wakati unaomba Mungu, Mungu anajiuliza, na sasa huyu nikimpea hata akumbuki ni nani amempea yote. Ni vizuri kuhusisha yule Mungu ambaye amekusaidia ukapata hivyo vyote. Na pia kubali kuanzia chini. Kuna watu akiona mtu anamtamani, usitamani, tamani kujua ameanzia wapi, hata nawe pia ukaanze. Kuna watu mwingine akasema ukiona vyaelea jua vimefanya nini? Vimeundwa. Unaweza kutamani maisha yangu, lakini pia yamenigharimu na yamegharimu Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hivyo kubali kuanzia chini. Mimi nakumbuka stock yangu ya avocado ilikuwa 200 shillings, ilikuwa shilingi 200 peke yake. Hiyo ndio stock nilikuwa nayo. Na kwa hiyo stock nilikuwa nalipa sadaka ndani, ninalipa, ninanua maziwa, ninanua sukari, na bado niko na stock nyingine ya kuendelea kufanya. Na wakati nilijua kuspend 200 shillings, saa hii milioni 1 haiwezi kunishinda kuspend. Kwa hivyo kubali kuanzia chini na ujue uko na uwezo kwa mikono yako. Ule uwezo uko na, usiseme ningelisoma. Na wacha kuambia watoto mimi si kusoma. By the way, watoto wangu watasikia leo si kuenda mbali sana, lakini sijawahi waambia na sitaki. Kwa sababu gani? Ninataka kuwatia moyo. Nataka kuonyesha ya kwamba nina uwezo na nyinyi pia mnaweza. Na pia nataka kusema hili ya kwamba tunataka kukatisha ile generation ya kusema ya kwamba ukiwa mzee unategemea kwa watoto. Ati ikizeeka inanyonya kwa watoto. Hapana, watoto wana majukumu yao. Mimi mzazi yes, kwa sababu nimepatikana pale, kwa hivyo mimi mzazi wangu atanitegemea kwa sababu ya ABCD. Lakini sasa mimi sitaki kutegemea watoto wangu hata nikiwa mzee. Sitaki kuzoea, yani kulaani watoto ati nilimfunza nikampeleka shule, oh anipei anakula na bibi yake. So what? Si ulimfunza masomo asaidike na bibi yake? Ama unataka sasa mtoto anashindwa ainvest yake ama akuinvestie wewe mama, ama yani yako tu mtoto ako na mzigo ambayo ni mzito sana. Kwa hivyo sisi wazazi wa saa hii, what are you doing so that tomorrow hauwezi kuwa beka hata wa watoto wao? Hatunaomba watoto, wacha watoto, hata unawashtua unawaambia nimekulipia kitu fulani, nimekutumia 2,000 mzazi. Ninakumbuka vizuri kuna mama ambaye aliweza kunipea changamoto na nikaona nataka nizeeke staili hii. Alikuja tukamhudumia mahali ambapo tulikuwa, na alikuwa na msichana wake ambaye ni principal wa high school, msichana wake. Sasa msichana akawa anaenda hivi kutoa pesa, ilikuwa 20,000. Katika hali hiyo mama akamwambia toa hizi zako naenda kukupea. Mimi nikafikiria maybe ni mchezo. Msichana akatoa zake. Kuteremka chini, kwa sababu tulikuwa second floor. Kuteremka chini kuna bank. Mama akashuka chini, mama wa 80 years. 80 years. Akateremka hapo chini na tukiwa na yeye akachukua ATM yake akaenda pale Withdraw 20,000, akarudishia msichana wake principal. 80 years. Mimi nataka kuzeeka style hiyo, yaani kiasi kwamba mtoto anipee akose kunipea, mimi niko na ninaweza kusurvive. Kwa hivyo nataka kukutia wewe changamoto, wewe ambaye unaniangalia, ya kwamba usikuwe mzigo vile pengine usikuwe mzazi wa mzigo. Ndio tumezaliwa kwa hiyo nafasi tayari, lakini sisi tusaidie wazazi wetu, but watoto wetu sasa tusikue tukakuja kuwa mizigo kwa watoto wetu, na una nafasi hiyo saa hii. Kuna watu wanakula yote mpaka anasahau kusave. Nashukuru Mungu kwa sababu ya hii corona. Nashukuru Mungu sana kwa hii corona, kwa sababu kuna watu sasa wamekula yote, kazi maybe imeharibika, sasa hata hajui anaendea wapi, haja save popote. Inafaa tuanze kusave. Kama umepata shilingi 100, save kidogo, ukijua kuna uzeeni. Kama umepata 1,000, save. Na kuna watu wana tabia ya kwamba anafikiria atapata pesa mingi ndiye aanze kusave. Hakuna pesa mingi ya kusave. Saving, you can start even with 50 shillings. Una save 10 bob kwa miaka 20, hizo pesa si zitakuwa mingi? Lakini kuna watu wanafikiria akipata 100,000 ndiye atasave 20. Hakuna siku. Save ama weka ukijua kuna siku nitaretire, kuna siku nitakosa hizi nguvu na nitaweza kukaa maisha mazuri. Na ninashukuru Mungu sana, maana katika hali hiyo nimejifunza mambo mengi na nimekutana na watu ambao pia wamenifunza mambo mengi. Kwa hivyo unaweza katika yote na kwa Mungu ambaye anakutia moyo, na unaweza kumiliki na ukamiliki kila kitu.
Amen. Amen. Amen.
Hivi sasa nalala kwa nyumba mzuri, nakula vizuri, naendesha gari langu, mtu ambaye sikuwa nimesoma, mtu ambaye sikuwa na future. Kwa hivyo hata wewe una uwezo na ukautumia vizuri ukimwamini Mwenyezi Mungu.
Mama yetu Phanice, siku gani tu katika maisha yako unaweza ambayo si rahisi sana uisahau, siku ambayo kidogo giza lilijaa na ikawa hata ukifanya hivi huwezi guza, huwezi jua uko wapi
Yes. Nikiwa mdogo
in your life, vyovyote vile? Unajua wakiona hivyo akisema unaendesha gari lako una nini na nini, huenda usipate sana taswira kamili kwamba kuna wakati ambapo kulikuwa na groping in the, you know, the Luyas will say okhwabasia, okhwamuma.
kuna Yeah.
They say okhwamuma.
Yeah.
Yes.
Kuna siku ambayo siwezi kuisahau, na wakati mwingine Mungu akitaka kukuinua lazima alete kitu ambacho kitakutingiza, kitachafua, kitakuweka kwa giza ambayo huwezi kuona mbele. Na ndio sasa pale pale kuna mlango unafunguka.
Amen.
Wakati tu nilikuwa nang'ang'ana na maisha, maisha ambayo nilikuwa napitia yalikuwa magumu. Na siku moja nikawa tu niko kwa biashara ile ya kuuza avocado. Siwezi kusahau hiyo siku.
Yes.
Tulikuwa watu watatu na tulikuwa tunatoka kwa jamii moja. Yaani tulikuwa tumeolewa kwa jamii moja, watu watatu. Mimi na wote ni wake, ya.
Hao wake wote, nyinyi wote ni wake ambao wameoleka kwa hiyo jamii na mnafanya biashara za kuuza avocado.
Na ile biashara si ya kukaa tu hivi ati customer anakuja. Mimi hapo nilikuwa mwembamba hivi. Wacha Mungu anipanue kwa sababu na occupy baraka za Mwenyezi Mungu.
Dadangu.
Nilikuwa wale wanajua 1 GB. Kwani gari ingesimama mbele ama mbali kidogo, sasa ni mbio zako na umebeba. Sasa unajikuta uko na ndizi moja na pia uko na avocado na ni mbio. Kwa hivyo mwenye anafika pale wa kwanza ndiye atauza. Sasa katika hiyo siku moja ambayo siwezi kuisahau, tukawa tuko watatu. Na mimi nilikuwa na ndizi na nilikuwa na viazi. Hao wengine walikuwa na avocado. Kwa hivyo gari ikasimama nyuma, sasa si mbele. Sababu barabara ilikuwa inapita hivi, tunakaa kando hivi tukingoja ile inakuja. Unasimamisha trailer zile zinapita na inasimama. Na ikasimama nyuma. Na katika hali hiyo ilikuwa saa 6 mchana. Nakumbuka vizuri, niliangalia ni saa 6:45. Sasa ikawa ni masaa ya lunch. Na kitu ikatokea tu kwa ghafla, nasikia baridi, nasikia malaria, hali yenye sijakuwa nayo. Tulikuwa watatu. Na wengine wakaniuliza, na Phanice, wewe huendi kuuza? Nikasema, ai, Ninasikia tu mwili umechange, sijui ni kwa sababu gani. Hiyo ni kutoka utukufu moja hadi utukufu mwingine. Sitaki kusahau hiyo siku.
Mm-hmm.
Na hawa wakachukua vitu zao. Mimi zangu nimesimamisha hapa kwa barabara, zile nilikuwa nazo. Hawa wakachukua avocado yao wakateremuka kwenda kuuza. Sasa ni nyuma, si mbele. Na mimi nikawa nimekaa, nikawaangalia, wamefika wanauza. Nikaangalia huku, yani kuna vitu tu zilikuwa zinaniongelesha na alikuwa Holy Spirit.
Mm-hmm.
Kidogo tu wakauza wakamaliza, sasa wakaanza kurudi. Sasa si wamefesi huku, huku ni nyuma mahali magari inakuja ikipita. Ghafla tu ni kama ndoto, ni kama nini. Kitu niliona, niliwaona juu. Gari lilitokea nyuma lingine, ika lose control na ikawachukua. Na mimi nimekaa hivi nimeangalia. Watu wale walikuwa kando wanapiga nduru ili mimi niamuke, kwa sababu hiyo gari inaenda hivi ikikuja. Ikikuja mahali kwenye niko nimekaa tu, sikuamuka. Hiyo gari ilikuja ikapitia kila kitu yenye mimi nilikuwa nayo. Viazi, ndizi zote hiyo gari ilipitia.
My goodness, my goodness, my goodness, my goodness, my goodness.
Na wale walitoka pale juu kwa lami na wakaanguka chini. Hiyo siku ndio maisha yangu ilianza kubadilika na mawazo na kila kitu. Na utukufu, kutoka utukufu hadi utukufu mwingine.
Mm-hmm.
Ikaanzia hapo.
Amen.
Mmoja alikufa kwa sababu alipasuka kichwa. Yaani mwenzako yule mmekuwa na yeye, mmekuwa wangapi? Watatu. Na yule mwenye alikufa alikuwa mgeni. Kwa hivyo wakati watu walikuwa wana explainia na huko nje ati msichana mwembamba hivi mweupe. Sasa ule mwenye alikuwa amejulikana pale mwembamba mweupe ilikuwa ni mimi. Ule mwingine alikuwa mgeni. Kwa hivyo watu walikuwa wanakuja kwangu kulia.
Wow.
Mwenye alinipea viazi akasema si ndio viazi. Sasa wakati ili happen hivyo mimi nikachukua nikaanza tu kutembea nikienda, hata sijui nilikuwa naenda wapi. Sasa wakati watu walikuwa wanakuja wanaogopa, sababu mtu kichwa ikipasuka obvious unaogopa, unaangalilia mbali. Wanasema na ni kweli ni Phanice. Mimi watu washanilia kitambo, walimaliza, kwa hivyo sipangi kufa ovyo ovyo, nitakufa nikiwa mzee.
Amen. Amen.
Na hapo ndipo information ambayo mahali kwenye nafanya sasa ilikuja kanisani.
Mm.
Na mimi nikaona ni mimi Mungu amekuja kuniokoa. Wakati mwingine information nzuri ikikuja, usiangalie jirani ati wanahubiria huyu ama huyu.
Mm. Mm.
Sema ni mimi Mungu, basi kama ni mimi ndio huyu. Hapo ndio maisha yangu ilibadilika.
Amen.
Na sijawahi sahau hiyo siku. Kwa sababu ni karibu kwangu, kila wakati nikipita hapo.
Amen.
Kila wakati nikipita hapo, huwa naambia Mungu asante kwa sababu ulikuwa na kusudi ya kunitoa hapa na kunipeleka mahali kwingine kuzuri.